Serikali imeendelea kutuunga mkono katika kuinua hali ya uchumi ya wananchi wa Nanyamba. Basi mwaka juzi katika kilio chetu tukawa tunapiga kelele na kuomba angalau tuwe na eneo la nyumba au ghala la kuhifadhi mazao, hususan mazao yetu ya korosho. Kwa mwaka jana tukawa tumefanikiwa kupewa taarifa kwamba kuna mradi ambao unakuja katika eneo hili kwa ajili ya ujenzi wa hili ghala. Tumeendelea kuwasiliana na wenzetu kwa maana ya wasimamizi, injinia, taarifa mbalimbali ameendelea kutuletea namna ambavyo mradi unaenda.
Benki ya TADB nao pia wametudhamini kwa 50% kwamba wamemdhamini Union kwamba ina maana kwa kiasi fulani kama mambo yataenda sivyo, ina maana na yeye TADB atatusaidia ku recover ile first loss. Tutegemei mradi lazima utamalizika, na sisi kama wasimamizi benki pamoja na TADB mradi una awamu tatu, na kwa kila awamu tunaweka imeshawekwa ni kiasi gani kitatumika kwa kila awamu, na tumepanga kwamba kwa kila awamu tutapita kufanya ukaguzi. Tutakagua, ikifika hatua ya kwanza tutakuja, tutajulisha pia na TADB atakuja, tutarizika.
Nzuri sana kwenye uzalishaji wa korosho, lakini tulikuwa hatuna ghala. Kwa hiyo katika zoezi la ulipaji wa korosho mwaka 2018 19 hii ilionekana kama fursa. Kwa hiyo tumeshirikiana na benki ya NMB, na mashirikiano haya yana maana gani? Na haya yanaonyesha kwamba kuna watu wanakwenda kwenye mabenki kutafuta mikopo, lakini wanajikuta kwamba hawana dhamana za kutosha. Lakini sisi tukasema kwa pale ambapo mnakutana na mazingira kwamba mradi ni mzuri, lakini unakuwa umekosa dhamana, sisi tunakuja kama benki kudhamini mradi huo. Kwa hiyo tunadhamini kwa, wanasema kwa component mbili. Component ya kwanza ni hiyo ya kutoa guarantee, lakini component ya pili inaitwa ni tunatoa cash. Kwa hiyo tunakuwa tumetoa 50% ya gharama ya mradi huu. Kwa hiyo huu mradi tunaofanya na NMB, tunachotaraji baada ya mwezi huu wanaosema kwamba baada ya mwezi wa 10 mwishoni kwenda mwezi wa 11, hapa tutaweza kupokea zaidi ya tani 5,000. Hizi tani 5,000, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kilo moja ya korosho ambayo inawekwa kwenye ghala waga inatozwa shilingi 38. Kwa hiyo hili unavyokuwa na jengo hili, maana yake lina uwezo wa kuzungusha zaidi ya milioni 190 kwa msimu huu tu wa kwanza. Kwa hiyo hii business case au mchanganuo huu ambao umetengenezwa na chama kikuu cha MAMCU, tunaona kwamba unakuwa bankable au mradi huu unabenkika. Kwa hiyo ndio maana sisi kama Benki ya Maendeleo ya Kilimo tumeona kama hii ni fursa ambayo ilihitaji support kubwa ya kutoka kwetu kwa kuchukua dhamana ya kuwadhamini, lakini wakati huo huo kuhakikisha kwamba tunamsupport NMB ili aweze kufanya miradi mingi zaidi kama hii ambayo mabenki mengi yanasita kufanya kwa kutokuamini vyama, lakini sisi tunaamini katika vyama kuna fursa kubwa sana.
Kwa benki ambayo ni guarantor ambayo ni TADB, benki ya NMB ambayo mnasema na MAMCU, mhakikishe kwamba huu mradi msimamie engineer na mtu wa serikali TARURA kuhakikisha kwamba ili ghala linaisha kama ambavyo wamesema kwamba mwezi wa 9 tarehe 30. Ili sisi sasa Nanyamba tuwe na faida ya kukusanya mavuno msimu unapoanza kwa angalau tani 5,000 za kuanzia. Najua kuna ghala lingine linajengwa, sio? Tutakuja kulitembelea hilo ghala lingine, lakini kwa hapa tunataka ghala hili ambalo liko tayari tunaliona liweze kuzalisha au kupokea mavuno kufikia tarehe 1 mwezi wa 10. Na tufanye sherehe hapa, tuje tuchinje angalau nyama tu. Au unasema tupige makofi.